Alama Media.
Nyumba ya muziki. Habari yako mpenzi mtazamaji wa Alama Media, mpenzi kabisa wa kipindi chetu cha Nyumba ya Muziki. Leo katika Nyumba ya Muziki bwana, kuna shughuli kweli kweli na mgeni ambaye atakusurprise sana katika maeneo mbalimbali muhimu. Utakuwa nami, jina langu naitwa Prince Boniface Nandonde. Utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu ndugu mgeni katika studio zetu za Alama Media.
Asante sana.
Jisikie uko nyumbani katika kipindi cha Nyumba ya Muziki.
Amen. Nashukuru sana.
Na wasalimie wapenzi watazamaji, lakini pia jitambulishe, unaitwa nani na unashughulika na nini, na kama muziki unafanya muziki wa aina gani?
Asante sana. Kwanza kabisa jina langu naitwa Zakaria Omari, lakini wengi wamefahamu kwa jina la Zedi Mwansasu kutokana na namna ninayoimba, kwa sababu marehemu Ephraim Mwansasu alikuwa ni baba yangu kiroho na kihuduma pia. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya sehemu ya mziki na mziki naofanya ni gospel. Kwa hiyo wananiita jina hilo kutokana na namna vile ninavyoimba.
Kwa hiyo umejitwalia urithi mapema wewe. Nadhani namkumbuka marehemu Ephraim Mwansasu ambaye kimsingi alikuwa ni mchungaji, lakini pia tulimfahamu kwa mara ya kwanza kabisa kama mwimbaji wa nyimbo za Injili na alitikisa kwelikweli katika enzi za uhai wake. Mungu ailaze mahali pema peponi. Amina.
Amen.
Unafurahia kuitwa Mwansasu?
Ya, nafurahia kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda na nakipenda na nitaendelea kukipenda pia.
Lakini ni kama mnafanana. Unajua, nikivuta taswira ya Mwansasu ni kama mnafanana hivi. Haujawahi kuambiwa mahali popote?
Ya, ni kweli, na hata wakati nipo msibani ilizua taharuki sana. Wapo ambao walisema huyu alikuweko mtoto wake wa nje ya ndoa Ya, kwa wengi huwa wanadhani ni mtoto wake, na hata nikienda mahali nikifanya huduma nikisema ni baba kiroho, wengi wanakataa.
huyu.
Kwa hiyo wengine wapo wanaosema ni mdogo wake, wengine wanasema mtoto wake wa kwanza, lakini mimi alikuwa ni baba kiroho.
Lakini hebu tuambie bwana, na tunazima mic hapa. Hii haina namna fulani ya kuficha au kufichama katika huo mwavuli wa baba wa kiroho, kwa kuwa tu kwa sababu huwezi kusema baba wa kiroho bila kusema baba. Anakuwa baba kwanza alafu unamalizia roho. Hii imekaeje? Isije kawa bwana kuna ukweli wowote kuhusiana na hili swala.
Hapana, nisiwe muongo kwa sababu nina wazazi wangu ambao wamenizaa. Yupo baba yangu mzee Omari, pia yupo mama yangu. Kwa hiyo mimi Mwansasu nimeanza kumfahamu 2013 14 nimeanza kumfahamu hapo, na nilianza kumpenda Mwansasu alikuwa akija kanisani kwetu kipindi Bishop Oswadi hajafa, alikuwa Sogea pale. Kwa mara ya kwanza alikuja 2014, ndipo nilipoanza kumkubali yule mzee pale kwa mara yangu ya kwanza kumuona live. Kwa hiyo nilitokea kumpenda na nilipenda vile anavyoongea na nilipenda vile anavyoimba. Kwa safari yangu ya kwanza nilipenda kwanza anavyoongea. Kwa hiyo nikawa nafanya kopi kama yeye anavyoongea. Kwa hiyo nilikuwa nikiongea kama yeye anavyoongea, watu wengi walikuwa wanafurahi sana, na ndo safari ya kuitwa Mwansasu ilianzia hapo.
Ndugu mpenzi mtazamaji, mimi watu wanaponichokoza huwa sipendi kuwaacha kama walivyo. Huyu amejitakia mwenyewe. Sasa bwana, kwa kuwa umejitakia mwenyewe, hebu tupe nyimbo moja ambayo nyimbo ni ya kwako na unaiimba sawa sawa na watu wanavyosema kuwa wewe ni Mwansasu mdogo.
Nashukuru.
Tusikilize nyimbo hiyo ambayo inamthibitisha kweli huyu bwana ni Mwansasu au Mwanchachu.
Asante sana.
Naam.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wale wenye moyo safi, wenye moyo safi, Heri wale wenye moyo safi watapata baraka. Wosia wa baba unaniliza, wosia wa baba unaniliza mama, mausia yake yananiriza. Aiye yuyuyu yuyuyu, enzi zile za uhai wake baba alinipa wosia mi mwanae, akasema mwanangu, mimi nikueleze, umzaniaye ndiye kumbe siye, na unayesema siye kumbe ndiye mwenyewe. Na dunia ya leo ilivyoharibika, usizalau mtu kabla ya kifo chake, usione vyaelea ndani vimeundwa, usione vinang'ara vimegharamiwa. Acha kupaparika paparika mwanangu, aiye uyuyu uyuyu.
Ah, hii ni shughuli. Huyu mtu bila shaka ana kitu, kwa sababu namna anavyoimba, ameimba ile nyimbo ya kwanza nikajua ni Mwansasu huyu hapa, lakini akathibitisha kwa kuimba sasa nyimbo ambayo ameimba Mwansasu mwenyewe inaitwa Wosia wa Baba. Lakini alipoimba sikutaka aimalizie, kwa sababu kwa namna alivyokuwa anampenda na kumheshimu, bila shaka kuna namna ana feel, kwa sababu hizi nyimbo kuna namna fulani zinatukumbusha maisha fulani ya zamani.
Amen.
Nakumbuka wakati fulani nikiwa Mwanza niliwahi kuona mtu amesikiliza nyimbo alafu baadaye akaenda kidogo ajiue.
Amen. Mm.
Kidogo ajiue. Alisikiliza kuna nyimbo moja inaitwa Pele ya Noel kwa Fiancé.
Mm.
Ni nyimbo moja ya zamani hivi imeimbwa na Wakongo.
Mm.
Naam, safari yako ya muziki ilianza mwaka gani?
Safari yangu ya muziki ilianza 2016 mwanzoni.
Kabla ya kuanza kufanya muziki ambao unafanana sana na Mwansasu, ulikuwa unafanya muziki wa namna gani au ulikuwa unaimba muziki wa mahadhi yapi?
Kabla ya hapo nilikuwa ni mwanakwaya tu hapo kanisani kwetu, na nilianza kuimba kwaya 2013 mwishoni. Nilijiunga na kwaya moja ilikuwa inaitwa Mzabibu Kwaya.
Mzabibu Kwaya.
Yeah.
Okay. Na tangu ulipoanza kufanya muziki sasa kama soloist bila shaka unapata ugumu gani pale ambapo watu wanahisi kwamba nyimbo hizi zinashabihiana sana na aliyekuwa mwimbaji wa aina yako pasta huyu hayati lakini Mwansasu?
Ya, ugumu upo kwa sababu kuna mahali naenda naimba nyimbo ni ya kwangu mwenyewe na nimeiandika mwenyewe, lakini watu wanapata utata kuamini kwamba kile kitu nakifanya mimi kulingana na sauti inayotoka, wanaona inatoka sauti ya baba yenyewe. Kwa hiyo watu wanakuwa wanapata ugumu kutofautisha. Mwanzo ilinipa changamoto, kwa hiyo ilikuwa ili watu waamini kwamba ile nyimbo ni mimi nimeimba, nikifika mahali inanilazimu niimbe kapela kwanza, ndipo watu waamini, ah, okay, kumbe ni yeye kafanya. Na kinachofanya pia waamini kwamba ni mimi nafanya, kwa sababu zile nyimbo wanakuta ni mpya, haijai kusikika mahali popote tangu baba akiwa hai. Kwa hiyo hicho kimekuwa kigezo cha watu ambao wanaweza kuamini, lakini mwanzo ilikuwa shida sana, lakini kwa sasa watu wananielewa.
Wanafamilia wa Mwansasu wenyewe wanalichukuliaje jambo hili?
Yeah. Nashukuru Mungu, kabla marehemu hajafa nilifanikiwa kuonana naye, na yupo mtu ambaye alinifanyia connection mpaka nikaonana naye, na nilifanya nyimbo moja, nilifanya kopi ya nyimbo ya Hawatakushinda. Nilifanya kopi, baada ya kufanya kopi kuna mtu akanisikia. Aliponisikia alichukua ile nyimbo akamrushia Mwansasu. Alipomrushia Mwansasu, Mwansasu akasema namtaka mtoto huyu. Ikabidi nifanye kutafutwa, nilivyotafutwa nikafika nyumbani kwa mzee Mbeya pale. Tulipofika pale tukaongea mambo mengi sana, lakini aliniambia kitu kimoja, akaniambia usiogope, na pia akaniambia nyota ya sisi wakina Mwansasu huwa haizimwi na mtu, kwa hiyo usiogope kwa lolote. Pia akaniwekea mikono ya baraka. Kifupi alikifurahia kile kitu ambacho nakifanya. Haikutosha, pia alinikabidhi mikononi mwa mke wake. Kwa hiyo mke wake naye alitokea kunipenda kwa sababu anapoona nafanya kitu cha mume wake alikuwa anafurahia.
Kwa hiyo hata ambapo amekufa bado niko chini ya uangalizi wa mke wake. Kwa hiyo mke wake ni mtu ambaye yuko karibu sana na mimi, ni mtu ambaye ananifurahia. Hata mara ya mwisho tumefanya kumbukizi la miaka 2 toka amekufa mwaka uliopita huo, tukawa pale Dar es Salaam tukafanya pale, tukamwenzi mzee pale, kikweli inabariki. Kwa hiyo jambo hili mimi mwenyewe linanifanya nifurahi pia, kwa sababu kama familia inafurahia kitu ninachokifanya, mimi mwenyewe nafurahi.
Mpaka hapo kwa hadithi yako fupi inanitoa shaka kwamba unachokifanya ni kitu kizuri na ni watu wachache wanapata bahati ya kuwa na sample, yani wanaishi baada ya kifo, yani kama hivi hayupo basi anaishi kwa namna nyingine, na huenda ndiyo maana familia pamoja na mke wake wanakufurahia sana, hasa pale ambapo kwenye kumbukizi kama hizi bila shaka unapanda jukwani na unaimba, na obvious, kwa namna ambavyo unaimba inawezekana kabisa kuna watu unawatoa machozi pale kwenye mikusanyiko ya namna hiyo.
Yeah. Yeah.
Mpaka sasa umefanikisha kufanya album yoyote au unatumia mfumo wa kisasa kwa maana ya EP au extended player?
Ya, nadhani nina albamu kama mbili, lakini sijazifanyia video. Ipo albamu ambayo nilijaribu kufanya video, lakini video yake haikuwa quality sana. Kwa hiyo kuna mahali natamani kufika, kwa sababu niko natengeneza vitu vizuri ili niweze kufikia sehemu nzuri, na nikitoa kitu pia kiwabariki watu.
Okay.
Yeah.
Na vipi kuhusu katika hizi nyimbo sasa ambazo tayari umeshazifanya, zinapatikana wapi? Una akaunti yoyote labda YouTube au manake kule ndo watu wengi zaidi. Sasa ukimtafuta kirahisi tu unaweza kumpata na kuona mambo yake mengi.
Yeah, ni kweli kabisa. Niseme sijaachia nyimbo yangu popote, ingawaje watu wengi wanazo, lakini sina akaunti yoyote, lakini na mpango huo wa kufanya hivyo ili nyimbo zangu ziweze kupatikana kirahisi, na ndio maana leo umeniona hapa Alama Media.
Umeanza kutambulisha sasa.
Ya, nimeanza sasa kutambulisha sasa, na niseme tu kupitia Alama Media basi watazipata nyimbo zangu zote kiurahisi zaidi.
Na unapotaka mtu anapokuhitaji kuhudumu katika madhabahu yake au ana mikutano ya nje, taratibu zako zikoje za kukupata? Lakini pia kuhusu gharama nisingependa unishirikishe kwa sababu that is a privacy. Utakuwa shahidi ndugu mtazamaji, mambo haya ni mambo yanayowahusu wenyewe, lakini tujue kama anaruhusu kwenda kuhudumu, kwenda kuinjilisha huko, basi tujue kama anafanya hivyo pia, na tuone namna gani ambavyo anaweza akawa anapatikana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi sipatikani kiugumu sana kama ambavyo watu wengine wanadhania, na wapo watu ambao wanadhani sisi waimbaji tuko kibiashara zaidi. Hapana, tunafanya ni kazi ya Mungu. Mimi siko kimaslahi sana kivile, ila ukinihitaji kuja kufanya kazi ya Mungu, mimi nipo na ninaishi hapa Tunduma, na ukihitaji kunipata namba yangu ni 0758320014, na hiyo ndiyo namba yangu. Muda wowote, wakati wowote, mimi niko tayari na nafanya kazi ya Mungu, ninaimba pia ninahubiri kama baba ambavyo alikuwa anafanya. Kwa hiyo ninaimba pia ninahubiri.
Okay.
Yeah.
Na nyuma ya kuhubiri na kuimba unashughulika na nini?
Ya, nashughulika na biashara ndogo ndogo za hapa na pale ambazo zinaweza kuniingizia kipato changu kuweza kufanya maisha ya kawaida.
Umeoa?
Hapana, sijaoa ila nina mchumba.
Una mchumba?
Yeah.
Ah, hongera bwana.
Asante sana.
Amepata mchumba bwana huyu, tafadhali chonde chonde, manake usije ukaa ukamchombeza huko. Aha, okay. Na ulishakupata mtoto labda kabla ya maisha ya sasa?
Ndiyo.
Wangapi?
Mmoja tu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Rian.
Oh.
Yes.
Liani, popote ulipo, niko na dadi hapa, tunapiga story mbili tatu kuhusiana na maisha yake ya sasa, na yote tumechokonoa ili kupata kumfahamu tu.
Yeah.
Wewe ni mwenyeji wa wapi? Yaani ni mwenyeji wa mkoa gani?
Mimi si mzaliwa wa hapa. Mimi nyumbani kwetu tulikotokea Ni Iringa huko Makete ndo nyumbani kwetu. Kwa hiyo nikiwa namaanisha mimi ni Mbena, lugha nyepesi, Mkinga.
Ah, ni Mkinga wewe.
Ya, ya.
Ni watu hawa mapembelo. Ah, okay. Ukinga huko tunatembea tembea huko maeneo kadha wa kadha.
Ndiyo. Ya.
Chafika mpaka Blongwa huko mambo ya maisha na vitu vingine.
Sawa sawa. Sawa.
Aha, sawa. Sasa wewe kwa kawaida kabisa ni kitu gani ambacho huwa unakipenda? Just your hobby. Hobby yako wewe ni nini?
Ha. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kitu ambacho mimi nakipenda ni mziki. Napenda kupiga kinanda. Mimi ni mpiga kinanda mzuri sana.
Hapo ulipo.
Ya, kwa hiyo ukiacha yote napenda kupiga kinanda.
Piano.
Piano, ya. Naifanya hiyo na ndo kitu ambacho nimekikalia hata kanisani kwetu.
Ah, ndo unahudumu katika eneo la piano pale.
Ya, ndo nahudumu katika eneo la piano.
Hivi mtu wa kawaida anapotaka kujua piano inaweza ikamhitaji muda gani labda mpaka akabobea au akawa na uwezo wa kuanza kufanya vitu vidogo vidogo walau?
Hicho kitu ni kutokana na kipaji. Haina limiti, ila ni juhudi ya mtu. Vile anavyoweka juhudi katika kujifunza ndivyo anavyokuwa mwepesi kujua. Kwa hiyo ukiwa mvivu utajua kwa kuchelewa. Ukiwa mwepesi wa kufanya juhudi mara kwa mara utakuwa mwepesi wa kujua.
Wow, ni mwanamuziki gani ambaye unamfurahia sana kwa hapa Tanzania anayefanya muziki wa Injili? Lakini pia wewe ni kijana bwana. Una miaka mingapi sasa hivi?
Sasa na miaka 27.
27.
Yeah.
Niliwaambia kipindi kilichopita, wanaume ukiwauliza umri wao wanataja straight, lakini wadada unapouliza umri wao inakuwa heka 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 heka. Kulikoni? Utacomment hapo chini ni kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini wakaka wao wako very simple katika kueleza umri wao, lakini wadada inakuwa ni shughuli kweli kweli. Sasa ni mwanamuziki gani ambaye unamfurahia? Just the very best.
Nisiwe muongo. Wanamuziki wote nawapenda na kwa sababu wanafanya vizuri na kila mtu anafanya kwa sehemu yake. Lakini mwimbaji ambaye mimi nampenda sana kiukweli ni Rose Muhando.
Rose Muhando.
Yeah.
Shout out kwa Rose Muhando, unapendwa kweli kweli na Mwansasu mdogo huyu ambaye kwa kweli amejidhatiti na ana uwezo mkubwa. Nadhani siku moja dada Rose ukipata wasaha ni vizuri mkitafutana na kijana hapa na mkafanya kitu, na kwa uwezo ulionao dada Rose tangu enzi zile mpaka leo, we dada Rose ni kiboko. Huyu dada bwana huyu ana uwezo mkubwa kweli kweli. Ni miongoni mwa wadada wenye uwezo mkubwa sana kuwahi kutokea katika nchi hii.
Kweli kabisa. Kweli kweli kabisa. Kweli kabisa.
Sawa, mimi nimefurahia sana, tumezungumza mambo mengi sana katika kipindi hiki cha Nyumba ya Muziki, na mimi niseme tu kwamba kuna wakati mwingi tutakuwa tukikutana kwa ajili ya kuja na kuzungumza mambo mengine, na nikualike utakapokuwa tayari sasa kurelease nyimbo zako kule YouTube, uje kwa ajili ya kuwaeleza wapenzi watazamaji namna ambavyo wanaweza kupata nyimbo zako, kupakua na hatimaye wakaweza kuwa wanabarikiwa kwa njia hii.
Asante sana. Sawa sawa, nashukuru.
Lakini pia utatueleza huko baadaye namna ambavyo unafanya mahubiri yako na kadhalika, ili iwe rahisi sasa kukuface.
Nashukuru sana. Sawa. Nashukuru.
Tumekufahamu kwa kiasi fulani, lakini pia haya machache ambayo umesema na sisi tunafurahi.
Nashukuru.
Kipindi hiki ni Nyumba ya Muziki, ni nyumba ambayo huwa wanakaaga wanamuziki, lakini pia watu ambao pia wanadili na masuala mbalimbali ya sanaa.
Nashukuru sana. Amen. Amen.
Na mpenzi mtazamaji wa Alama Media, mpaka kufika sasa mimi sina la zaidi.
Alama.